Hello, habari yako? Natumai uko mzima. Naitwa Dr. Costancia Kilawe, ENT specialist. Leo niko hapa kukupa elimu ya afya juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo, yani ear, nose and throat. Leo nataka tuongelee juu ya kelele masikioni au kwa Kiswahili fasaha wanasema mvumo masikioni. Kitaalamu unajulikana kama tinnitus. Tinnitus ni hali ya kusikia makelele masikioni pasipokuwa na kelele halisi kutoka nje. Lakini pia imegawanyika sehemu mbili. Kunayo tinnitus ambayo ni mgonjwa anasikia peke yake, ambayo hii ndo common tinnitus au ni common, ni aina zaidi au ambayo iko mara nyingi sana ya dalili ya tinnitus. Lakini pia iko aina ya pili ambayo mgonjwa anasikia na yule anayemwangalia ama mtaalam pia anaweza kaisikia hiyo kelele, lakini aina hii ni mara chache sana kutokea. Hii hali ya kusikia sauti, kelele ama mvumo masikioni inawapata karibia asilimia 10 mpaka 15 ya watu duniani kote. Na kusikia makelele sio ugonjwa, lakini ni dalili ambayo ni muhimu sana kutafuta chanzo cha kusikia hayo makelele masikioni. Na sababu gani? Nini sababu ambazo zinaweza kusababisha ukasikia makelele masikioni? Ziko sababu mbalimbali. Moja ya sababu common sana inayopelekea watu kusikia mirindimo, mvumo au masikioni kuna kelele ni kuwa na uchafu ama wax katika sikio lake. Wax kwa Kiswahili ni nta katika masikio ambayo imejikusanya na kusababisha kupelekea kusikia aina fulani ya milio katika masikio yako. Lakini pia maambukizi ya masikio ama infection kwenye masikio, pia kukaa kwenye makelele mengi muda mrefu, makelele ya sauti kubwa sana huweza kupelekea mtu kupata dalili ya kusikia kelele masikioni, hasa akiwa katika hali ya ukimya usiku wakati anajaribu kulala, lakini hata mchana akiwa kwenye hali ya utulivu. Pia magonjwa mbalimbali ikiwemo shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine ya mzio ama allergies. Dawa, matumizi ya dawa, kuna aina za dawa ambazo zinaweza zikasababisha usikie makelele masikioni. Dawa kama za saratani, kutibu saratani, dawa za chemotherapy, lakini pia husababishwa na dawa nyinginezo ikiwemo dawa za malaria ama dawa mbalimbali. Bila kusahau umri unapoenda, unapopoteza usikivu kutokana na umri, unaweza ukapata dalili ya makelele masikioni. Sasa zipo aina mbalimbali za makelele masikioni. Kuna makelele aina ya kengele, mtu atakwambia nasikia kengele, lakini pia kuna aina ya kelele za vifijo au miluzi, lakini pia kuna kelele za mlipuko, kuna kelele za mgurumo na kuna kelele za mvumo. Na pia kuna kelele kama mashine ya kusaga. Utasikia atakwambia nasikia kama kuna mashine ya kusaga inanguruma katika sikio. Hizo zote ni aina mbalimbali za makelele ambayo unaweza kuyasikia, na unaweza ukayasikia sikio moja au masikio yote mawili. Na hii hali hupelekea mtu kukosa utulivu na kupata ugumu katika ku concentrate ama kuzingatia, hasa akiwa kazini, au inasababisha usumbufu wa usingizi, kwa sababu hali hii unaisikia zaidi ukiwa katika namna ya utulivu, hasa pale unapotaka kuingia kulala. Kwa hiyo itakusababisha utajisikia kukosa usingizi, lakini pia huleta hofu na wasiwasi na woga, Kiingereza tunasema anxiety, kwa wagonjwa hasa wanapopata hii hali ya kusikia makelele masikioni. Sasa inagundulikaje? Kupitia historia ya mgonjwa tunaweza tukafahamu, lakini pia kupitia vipimo vya usikivu kuangalia hali ya usikivu ikoje. Kama nilivyosema kwamba kupoteza usikivu kutokana na umri ni moja ya sababu inayopelekea kupata kelele masikioni. Kwa hiyo uchunguzi na ukaguzi wa masikio yako, lakini pia upimaji wa magonjwa mengineyo ikiwemo presha na sukari na magonjwa mengine yoyote. Lakini pia tutakagua kama upo kwenye dawa zozote ikiwemo dawa za saratani, dawa za antibiotiki na dawa nyinginezo ambazo zinapelekea milio masikioni. Lakini tunatakiwa tufahamu ya kwamba matibabu ya mlio wa masikio ni muhimu sana ili kusaidia kuboresha Kiwango cha maisha cha mgonjwa au tunasema kuimprove quality of life. Na kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya ikiwa unapata hii hali na baada ya uchunguzi ukagundulika hakuna tatizo lolote. Mfano, ukapunguza kukaa kwenye makelele makubwa au ukatumia vifaa maalum vya masikio ili kupunguza kelele iwapo unafanya kazi kwenye eneo ambalo lina makelele. Lakini pia tiba ya sauti, kuna mashine ambazo unaweza ukatumia kwa sababu ya kupunguza hiyo kelele masikioni na kuwekewa mashine na vifaa vya kukusaidia kusikia vizuri, kwa sababu hali ya makelele masikioni inaweza kukupelekea ukapoteza usikivu. Lakini pia dawa, kunazo dawa mbalimbali, lakini hizi hutumika ikitokea kwamba tatizo ni kubwa na haliwezi kuondoka kutokana na njia nyinginezo, ndipo hapo mgonjwa atapewa dawa kama dawa za kupunguza anxiety na dawa za kumsababisha apate sedation aweze kulala. Mara nyingi kuna sauti ambazo tunashauri mgonjwa atumie ambako akiwa amelala ili kupunguza ile kelele na kuminimize au kumask ile kelele ya masikioni. Sauti hii kitaalamu inajulikana kama white noise ama sauti nyeupe, ambayo tutamwelekeza mgonjwa ataitumia wakati anapolala na itamsaidia yeye kuweza kupata usingizi vizuri kabla ya kutoa matibabu ya dawa za anxiety ama dawa za kufanya sedation. Lakini pia unaweza ukaepuka vichochezi. Viko vichochezi mbalimbali ambavyo huchangia ile hali ya makelele masikioni kuwa kubwa, ikiwemo matumizi ya caffeine, matumizi ya nicotine inayotoka katika sigara. Lakini pia unaweza ukalinda masikio yako kwa vifaa maalum iwapo unakaa katika mazingira yenye kelele kubwa sana. Mazoezi ya mara kwa mara, lakini pia lishe bora na kupata usingizi unaotosheleza kulingana na masaa pia husababisha kupunguza ile hali ya makelele masikioni. Bila kusahau kufanya mazoezi ambayo yatakusababisha upunguze msongo wa mawazo ikiwemo meditation. Na pia mazoezi ya kutembea wakati wa jioni husaidia kupunguza msongo wa mawazo. Asante kwa kunisikiliza. Kwa leo tutaishia hapa. Usiache kutafuta ushauri na matibabu ikiwa makelele ya masikio yamebadilika ama yamekuwa mapya, lakini pia ikiwa umepoteza usikivu na ikiwa unapata wasiwasi mkubwa sana kutokana na hizo kelele. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kufuatana nami kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, TikTok, X, Twitter, username Dr. Connie 2. Lakini pia usiache kufollow na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie. Kama una maswali zaidi unaweza ukachat nami kwa WhatsApp kupitia namba 0718 812 108. Asante.